That is our relationship. Juzi tulipokuwa tunaongea mambo ya cousins, nikaenda Ukambani nikasema nyinyi ni our cousins, nikaenda Mijikenda our cousin, Kisii our cousins, Baluhya our cousins. Sema wewe Riggy G, nimesikia sasa uko na cousins, uko na mashemeji, sisi wa Somali. Nikasema you are business partners. Sisi na Wasomali we are and nobody can come between us and we cannot allow Aden Duale akitumiwa na William Ruto kulete uhasama kati ya jamii ya Wasomali na jamii ya Mlima Kenya, because Ruto akiondoka na ataondoka, sisi tutabaki tunaendelea na biashara. Hakuna biashara Wasomali wanapiga na Ruto na watu yake. Biashara na ataenda akishaondoka. Na mimi naomba jamii ya Wasomali umiza wafanyika mimi hata sikuwa na habari ati ya Msomali anaitwa nani, mimi sijui. Isili sio Wasomali peke yake wako huko, kila mtu wako huko. Nikasema hiyo biashara inaumiza wakulima ya mchele. Wabunge wa North Eastern Kenya ndio wameita press conference kusema bana, ile mall ni hii, mwenyewe anaitwa fulani, ni wa jamii ya Somali. Mimi sikuwa nimeingilia Msomali na mimi siwezi ingilia Msomali. Mimi naheshimu wafanye biashara ya Wasomali, not just in Eastleigh but in the whole country. I have told you pale Karatina, mimi mwenyewe nikiwa na wageni, ile nyama inatumika kwa wageni wangu ninatoa butchery za Msomali. Kama kuna mfanyabiashara labda alifikiria nimemuingilia, pole. Mimi I respect them. I know their contribution to the economy of this country. They are hardworking. Riggy G anapiga wafanyabiashara ya Wasomali. Wapi mimi there is a one person who was ile biashara wanafanya na Ruto inatuhangaisha kama wabunge. Kwa hivyo I would like to assure the business community of the Somali na support biashara, na ndio naona mimi napigania wafanyabiashara kwa good business environment. I want to encourage our Somali business people in Eastleigh and elsewhere, mpanue biashara zenu, muendelee vile mnaendelea na muendelee kuwa waangwana na watu waaminifu. Given a choice in this country to do a, my first priority is a Somali. Hakuna haja ya wakili, hakuna haja. Mimi nikitaka chochote ambaye hainisumbui. Iko wakati nilikatakata property yangu pale Embakasi, niliuzia Wasomali kwa sababu sina hasara ya wakili. Wengine nikiwaambia nimuuzie kitu, aleta wakili yake, nilete yangu, nikuliwe 200,000. Nikitaka kuuzia Msomali plot yangu, akihakikisha ni yangu, akifanya search akiona ni yangu, analizana, hakuna kuandikania maneno naisha. Kwa hivyo biashara, nataka kuambia hao pongezi kwa kuwa ni watu ya haki, watu hawapendi dhuluma. Wajue watu ya mlima na watu ya Northern Kenya, we are one people. Watu wangu wamejaa pale Garissa, ndio wanafanya biashara hapo na Wasomali, wamejaa Wajir, wamejaa Mandera. Hii Isiolo niko na watu wamejaa huko, kila pahali Moyale wako huko, everywhere in the Northern Kenya. In my place The Somalis are everywhere. Hata hii kare hizi wamejaa hapa.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, huyu Duale ambaye unasema saa hii, yeye anasema wakati mlikuwa naunda serikali mwaka wa mliunda serikali 2022, yeye alikuwa anatetea Wasomali waandikwe kazi kubwa kubwa sana. Na yeye ndio ameleta hii manafasi yote. Hiyo ni kweli ama ni iko aje?
Huyu tulitafuta serikali na yeye mdomo mrefu, mambo mingi aliletea Ruto, alikuwa watu wataki yeye. Hata ile shida Ruto alikopata Northeastern, Raila alimshinda kwa mbali. Mimi nimekuja kujua kama nimekuwa deputy president, na tulikosa kura mingi sana kwa sababu ya huyu Aden Duale, kwa sababu anataka kukali. Hakuna kazi Aden Duale alipatia Wasomali. Ile serikali tuliunda na William Ruto tulipatia Wasomali. In fact ile shida ilipatikana kubwa, na mimi ndio tulianza kupigana na Aden Duale. Na ni mzuri niseme leo, anajipenda sana. Kulikuwa mimi kuna kamati William Ruto alikuwa ameniambia nisimamie ya kupeana kazi. Watu majina naletwa, tunaangalia, tunasikizana. So William Ruto anasema lete majina. Mimi nikaanza kusikia malalamiko Mandera, nianza kusikia malalamiko Wajir, nimeanza kusikia malalamishi Isiolo, kila pahali. Hata Garissa ingine nasikia. Huyu Duale alikuwa analeta majina ya ile watu ambaye ni vibaraka wake, wabudu, wale ambaye ni sycophants wake. Kuambia ukweli ni kwamba wakati ya Kibaki na Uhuru, Wajir walipata waziri, walipata viti ya ma-PS. Huyu Aden Duale alitaka watu wapewe kazi, watu wa kutoka hapo kwake, kwa sababu clan yake, familia yake ndogo, na wale ambaye na mimi nilikuwa dio na tukakuwa na ni ofisa ambaye anajulikana, anaheshimika katika Jamhuri ya Kenya, William Ruto. Sasa ile tumepata serikali, mimi nime Mohamed Saleh ambaye alitusaidia. Huyu ni mtu ambaye anatosha kuwa permanent secretary because alikuwa provincial commissioner. Yu alimaliza ugaidi. Record ya Mohamed Saleh katika huyu Duale alikataa, alisema hiyo mtu si ya familia yangu na huyu mtu hawezi kuniheshimu, hawezi kunitambua. Alikataa. Mpaka wa leo Mohamed Saleh alisaidia William Ruto. Alitoka bure kwa sababu huyu Duale hamtaki. Anasema yeye ni mtu ya Wajir. Ukileta mtu ya Mandera hataki. Hata huyu amekuwa advisor ya president, huyu anaitwa nani? Hataki yeye, hataki mtu yeyote. Anataka watu vibaraka wake. Na ni mzuri nieleze. Siku William Ruto anataka kupatia Noordin Haji, huyu Director General of the National Intelligence Service, pale alipinga sana sana, na mimi nikauliza Duale, huyu mbona umelete vita namna hii utaki? Anasema hapana, mimi sitaki Msomali ingine hata moja anaweza ongea direct na president. Na hii kiti ya intelligence mtu akipata lazima aongee direct na president. Na sasa huyu Noordin Haji akipewa atakuwa aongea na rais direct, na mimi sitaki. Sitaki mtu yeyote Msomali anaongea moja kwa moja na president. Inatakiwa ikuwe ni mimi peke yangu. Mimi ndio mtu. Lazima mtu apite kwangu. Lazima. Nikamuuliza, lakini hii kiti na inakuja nyumbani, na hata huyu na kazi yake ni ya security, na wewe uko na minister wa defense, na yeye apate hii iko makosa. Anasema bwana bwana bwana, wewe Riggy G uelewi. Hii Wasomali lazima niwakalie. Wakianza kuongea ongea na rais direct, mimi nitakosa nguvu na watanikata miguu huko nyumbani. Lazima kila mtu anataka kuongea na rais apite kwangu, na mimi sitaki mtu mwingine yeyote afike kwa rais.
Sasa hapo na rais tukaongea, tukaongea, akampatia. Up to today kazi yake ni kumwandamine. So siku mimi tulipitana na Nurdin Haji kwa kikazi, nikaona hapa hafanyi vizuri, mimi nikasema. Duale akajaribu kubidua ati mimi napiga Wasomali. Yeye ndiye alikuwa hataki Nurdin Haji. Mimi nilikuwa namkosoa kwa kazi. Mimi sio tu sikuwa nasema ati namchukia. Mimi nilikuwa namkosoa kwa kazi. Huyu Aden Duale, huyu ndugu yake kutoka Garissa, alikuwa hataki aingie kwa hiyo kazi. So niseme pale, hata hii majournalist yote wametishwa ni Aden Duale kwa sababu.